Ikiwa toka dirisha la usajili lifunguliwe na ili kuelekea msimu ujao, msimu mpya mwaka 2024 2025, sajili zimekuwa ni nyingi ndani ya vikosi mbalimbali, lakini sasa sisi tusalie na Simba. Unataka kujua Simba wamefanya nini mpya jana saa 1 jioni? Hii ni Ajira Zetu TV. Unachotakiwa ni kusubscribe, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kupata notification zote mara tu tutakapokuwa zikiingia. Sasa ikiwa ni mfululizo wa Simba kuachana na wale wachezaji wao, wameachana wachezaji takriban kadhaa pale, na mkoa wakituweka wazi kwamba kuna wachezaji ambao wameondoka ndani ya klabu ya Simba. Hasa klabu ya Simba Sport Club imetangaza kuwa beki wao kimataifa wa DRC Congo Henock Inonga Baka hatakuwepo katika sehemu ya kikosi chao cha msimu ujao, yaani msimu wa mwaka 2024 2025, baada ya kufikia kumuuza kwenda FAR Rabat ya Morocco. Kwamba imefahamika kwamba wao Simba wameamua kumuuza Henock Inonga. Inonga ambaye alijiunga na Simba Sport mwaka 2021 akitokea DC Motema Pemba ya kwao Congo DRC, ameondoka baada ya kuitumikia Simba kwa miaka mitatu na alikuwa na mkataba wake wa mwaka mmoja ambao ulikuwa huo mkataba ni hadi wa mwaka 2025. Wao wameona maslahi ya pesa ni zaidi, ndio maana wakaamua kumuuza. Beki huyo baada ya kuwa nje kwa kipindi kirefu baada ya kupata majeraha kwenye mechi ya dabi ambapo Simba ilipoteza mchezo huo kwa mabao 2-1, huku bao la kusawazishwa la Simba lilifungwa na Fred Michael. Sasa walichoamua kukifanya Simba sio kuagana naye moja kwa moja, bali wameamua kumuuza kwa kuangalia maslahi ya pesa zaidi. Unachotakiwa sasa kufanya wewe mtazamaji wa Ajira Zetu TV, unatakiwa ucomment hapo kuhusiana na hichi Simba ambacho wamekifanya. Je, kumtoa Inonga ndani ya kikosi cha Simba ni salama au ni poa? Hasa hii ni Ajira Zetu TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.